Karibu kwa taarifa kamili na taarifa kutoka ICC, yani mahakama ile ya ICC ndio inatufungulia jamvi la KTN leo, ambako shahidi wa tisa katika kesi dhidi ya naibu wa rais William Ruto amekanusha madai kwamba yeye pamoja na mashahidi wengine katika kesi hii walihongwa ili kutoa ushahidi wa uongo dhidi ya William Ruto. Wakili wa William Ruto Karim Khan alidai kuwa na ushahidi wa kuthibitisha kwamba mashirika ya umma yalikuwa yakitoa pesa katika eneo la bonde la Ufa ili kuwanunua mashahidi kwa lengo la kumtia hatiani William Ruto.
Wakati wa kumhoji shahidi wa tisa katika kesi hii, wakili wa naibu wa rais William Ruto, Karim Khan, alimtaka shahidi huyo kueleza kuhusu mashirika yasiyo ya kiserikali yaliyokuwa yakiwahonga wenyeji wa mkoa wa Bonde la Ufa ili kutoa ushahidi wa uongo dhidi ya Ruto katika kesi hii, madai aliyoyakanusha.
Are you aware that the organizations that you were familiar with or you heard about, they receive funding from USAID?
I'm not aware, Your Honor.
Kwa mujibu wa Khan, kuna ushahidi wa kutosha kuthibitisha kwamba baadhi ya mashahidi walipewa maelfu ya pesa na ahadi nyingine kochokocho ambazo ziliwavutia kutaka kutoa ushahidi wa uongo. Akadai mashirika haya yaliingia Bonde la Ufa na kigezo kuwa yangewapa ulinzi mashahidi katika kesi hii.
Did you ever hear that USAID was particularly focused in trying to get evidence against Mr. William Ruto?
No, Your Honor.
Yakaja maswali kuhusu fedha zinazotolewa na afisi ya kiongozi wa mashtaka kwa mashahidi wake.
Mr. Witness, in 6 months, you received more than 20,000 US dollars, didn't you?
Yes, Your Honor, I received.
And receipt of these funds, this money for housing and other benefits, is a major reason why you decided to involve yourself in this process, isn't that right?
No, Your Honor.
Katika muktadha huu akahojiwa kuhusu hatua yake ya kutengeneza risiti za uongo ili kuilaghai mahakama hiyo. Alikiri kwamba aliwahi kutengeneza risiti za uongo, lakini akajitetea kuwa hajaziwasilisha mbele ya mahakama.
You presented bills from a hotel that you made up in your imagination, didn't you, witness?
No, Your Honor.
Alihojiwa pia kuhusu tuhuma za wizi zinazomkabili na pia uraibu wa pombe alionao. Zubeida Koome, KTN Leo.